Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa, lakini kama hali yako si heri sana, nikupe pole, lakini pia naamini Mwenyezi Mungu hatokutupa na nakuombea akurejeshe afya yako, uwe salama salmini na uendelee na majukumu yako ya kujenga taifa lako na shughuli zako za kila siku. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, ni kipindi ambacho kiuhalisia kiwanda cha burudani ni kama kinachanganya hivi, lakini kinachanganyikiwa vile vile kwa sababu ya baadhi ya watu kutuchafulia hali ya hewa, watoto wa mjini wanasema. Nadhani umesikia voice notes, lakini pia umesikia sauti ikienea, conversation ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii na moja kati ya wafanyakazi wakubwa kabisa wa jirani kabisa, anaitwa Juma Lokole, ambaye huyu ni moja kati ya wadau wa gossips sana, wale wa habari za udaku, na ilivuja sauti ambayo inasikika ikiwa ni ya H.Baba, lakini akifanya mazungumzo na huyo Juma Lokole, huku akielekeza ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili bwana H Baba aingie WCB, lakini ni kwa namna gani atamlipua Harmonize, atamlipulia wapi, na target nzima ikawa well known. Sasa unajua ni nini walichokijibu jamani? Wakati mwingine tunasema unafiki siku zote si mzuri. Alichokiambulia H Baba ni tofauti na matarajio yake, kwa sababu kwanza kabisa Konde Music Worldwide hawana imani naye na hawamhitaji kabisa. Sasa mara baada ya voice hizo kuvuja, pia WCB nao wametoa tamko rasmi kwa ajili yake, na hili tamko kwa namna moja ama nyingine linaweza likawa si furaha sana kwa H Baba, lakini pia linaweza likawa shangwe kwa baadhi ya mashabiki damdamu wa Konde Music Worldwide. Unajua walikuwa na maneno mengi sana, mpaka wakati mwingine wengine wakamshauri Harmonize acreate watu wake kabisa, wakati yeye mwenyewe Harmonize anasema hawezi kumtuma mtu kumzungumzia mtu mwingine. So ni kama mashabiki wa Harmonize wamesema walishachoka na hawa machawa, kwa sababu tangu mwanzo alikuwepo na Dr. Kumbuka ambaye kiuhalisia naye alipiga chini akahamia Wasafi. Akaja Mwijaku, Mwijaku akalamba deal Wasafi, lakini yeye anasema hili ilikuwa ni biashara. So bado moyo wake upo kwa Harmonize na ataendelea kuwa kumsifia Harmonize. Lakini mtu mwingine ambaye yeye ndo alisema ni familia kabisa na hawezi kununulika kwa sababu yeye ni Msukuma hanunuliki, alikuwa ni H Baba, ambaye naye sasa mambo yamekuwa hadharani, issue imekuwa wazi, tayari ameshanunulika WCB. Sasa wafuasi wa WCB wamesema hawamtaki hata kumsikia. Sasa can you imagine, anapoteza pande zote mbili, huku hawamuhitaji na huku pia hawamuhitaji, atabaki wapi? Heshima kwanza inashuka kwamba ni mwanaume ambaye hana msimamo, lakini pia heshima inashuka zaidi kwamba ni mwanamuziki ambaye amepoteana na hana aliposimamia. Ameachia nyimbo yake mpya kwa sasa ambayo inaitwa Tobina. Badala ya kuwekeza nguvu nyingi kwenye kupromote nyimbo yake, anawekeza nguvu nyingi kufanya drama ambazo hazina maana. Unasema utakuja kumlipua Harmonize airport. Yes, ndivyo alivyosikika. Kwa nini usiseme unakuja kulipua goma lako utakaloliachia Mlimani City na maeneo mengine yoyote yale tofauti? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa anatafuta upenyo wa kuingia kwa Bwana Simba, namna gani atazungumza na Bwana Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya hata hiyo nafasi imekosekana kwa sasa. Je, hata ikipatikana hatopata support ambayo kwa namna moja ama nyingine aliitarajia, kwa sababu wafuasi ama mashabiki wa Wasafi hawana imani naye tena. Hii yahitaji akili kubwa sana kufikiria. Ni wazi hata katika maisha ya kawaida, snitch siku zote huwa hawezi kupata rafiki wa kudumu, kwa sababu mimi unaponiletea maneno kuhusu mtu fulani, najiuliza ukikutana na huyo mtu inakuwaje kwa upande wangu.
Most of the time wanasema unaposikiliza ama unapoletewa maneno kuhusu mtu mwingine, chunga sana mdomo wako, ila yaache masikio yafanye kazi. Msikilize huyo mtu aende, maana lolote utakalolisema litaenda kugeuka upande wa pili. Kama ana uwezo wa kumsema vibaya mtu aliyokuwa karibu naye kabisa, kama mdogo wake na yeye mwenyewe anasema, atashindwaje kukusema vibaya wewe ambaye ni rafiki wa sasa? Wanasema tunapotaka kuongopa ni vema sana kutunza kumbukumbu, lakini pia unapokuwa mnafiki ni vema pia kukumbuka dunia inazunguka. Yako wapi? WCB hawamtaki, wanasema ni mnafiki, bora hata Mwijaku, na wao wanasema anatutosha Baba Levo. Huku Baba Levo mwenyewe anasema wote hao hawatoweza anachokifanya kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye anasimamia kitu anachokiamini na kinakuwa. Inakuwaje H Baba, msanii mkubwa ambaye amewahi kutamba na nyimbo nyingi kabisa, amewahi kuwa na jina kubwa kabisa Tanzania na amefanya vizuri kabisa muziki wa dance, sasa leo anageuka kuwa chawa. Chawa ni nini? Chawa ni mtu ambaye anasifia kila kitu anachokifanya bosi, hata kama ni kibaya, na wakati mwingine kuwa kama msemaji wa mtu husika. H Baba badala ya kufanya muziki saizi anageuka kuwa msemaji wa wanamuziki. Miongoni mwa vitu vikubwa kabisa ambavyo kwa namna moja ama nyingine unatakiwa kuvizingatia ni kwa kiwango gani, ni kwa nafasi gani ambayo wewe ulionayo katika tasnia, wewe ulionayo katika jamii, unavyoitunza ili iweze kukufikisha mahala fulani. Kiuhalisia kuna umuhimu mkubwa sana wa H Baba kulinda heshima yake, kuilinda heshima ambayo kwa namna moja ama nyingine itamfanya afike mbali zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni namna gani mtu anaweza kulinda heshima huku ukiendelea kuzungumza na kubwabwaja maneno yasiyokuwa na maana, lakini pia kugombanisha pande zote mbili? Haya, mbali na kutoelewana kwa timu Wasafi na timu Konde Music Worldwide, lakini katika ishu hii wanaungana na wote wanakukataa, unabaki wapi? Kiuhalisia H Baba kwa sasa ni sawa na mtu anayesema anatapatapa, na atakuwa katika wakati mgumu zaidi, kwa sababu tunakoelekea ni kwamba kiki hazifanyi sana kazi kwa sasa. Watu wameshakuwa matured and they need that work. So in order utusue, you need to keep a good work na ufanye kazi kweli kweli. Ndugu mpenzi mtazamaji, hayo ni machache ambayo tumekuletea kuhusiana na H Baba, kule alikokuwa anakimbilia nako kachezea za uso. WCB wamesema hawamtaki na hawataki unafiki kabisa. So hili ni tamko rasmi la kutoka team WCB, wale nazungumzia friends na fans wa WCB. Wamesema hawahitaji mtu kama H Baba kwa sababu ni kigeugeu, muda wowote anaweza kageuka na akawacha kwenye mataa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini nikukumbushe jambo moja kwamba katika kila video yetu mwisho tumekokea nembo ya Hatua TV. Ukiigusa tu hiyo nembo ya Hatua TV itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe moja kwa moja, na mara baada ya kuweka wazi huo ulimwengu wa kusubscribe itakujia kengele, utaigusa, utabonyeza maandishi yaliyoandikwa all notification. Hapo utakuwa umejiunga kabisa kwenye ulimwengu wa Hatua TV na utakuwa unajulishwa kila video punde tu inapowekwa hewani. Hatua TV with you everywhere.